Bibi Aisha ndio mpokezi mkubwa katika wakeze Mtume wa hadithi, lakini anasema niombe nini? Mimi na wewe hata hadithi mbili hatuna. Uislamu wenyewe nanga zinapanda, mtu anapigwa hanjamu tu kwamba wewe bwana, wewe, kila mtu bwana lazima aombe dua yake bwana. Wewe bwana ukimaliza fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa hiyo lazima ukae pembeni bwana, uombe na wewe vya kwako bwana. Wewe unataka kuomba maembe, unataka kuomba mihogo, huyu bwana anataka kuomba wamke, huyu anataka kuomba watoto, huyu anataka kuomba pesa. Kila mtu ana haja zake bwana. Kwa hiyo lazima mtu aombe vya kwake. Lazima muelekezwe. Hata peponi watu watataka kuomba, kisha wataambiwa nendeni, hivyo mnavyotaka kuomba nendeni kwa Mtume Muhammad awaelekezeni. Yamo katika vitabu vidogo vidogo tu haya. Lakini watu matatizo tu. Kwa hiyo Mtume, Bibi Aisha anamwambia ayu lailatin, ni usiku fulani, mimi nikajua kwamba ndio Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, kwamba usiku fulani ndiyo Lailatul Qadri. Ma aqulu fiha, niseme nini? Mtume akumwambia omba maharage, omba viazi. Alimwambia quli, sema Allahumma innaka afuwun, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afuwun, wewe ndiyo msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda wewe kusamehe, fa'fu anni, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu nisamehe. Jambo kubwa hilo la kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako. Ukisamehewa makosa yako umefaulu. Lakini ukiomba maharage, ukiomba viazi, ukiomba mihogo, habari zimekwisha hizo. Hiyo ni hadithi ya 1197.